Wamachinga wanaofanya biashara katika eneo la Soko Matola jijini Mbeya wabomolewa vibanda vyao. Inasemekana chanzo cha tukio hilo ni diwani wa eneo hilo, na huyu ni mmoja wa wahanga waliobomolewa vibanda vyao.
Ndio hapa babangu, mimi mjane wamenibomolea kibanda changu hiki hapa.
Yaani ilikuwaje?
Tunashindwa kuelewa, tumekuta tu asubuhi wamebomoa.
Waliwapa taarifa?
Hawakutupa.
Ah, kwa nini imekuwa ghafla?
Hawakutuelekeza. Sijui mwenyewe diwani huyo na watu wake. Yaani asubuhi tunakuta vibanda vimebomolewa, tuna taarifa na nguo zote wamebeba. Wameondoka nazo.
Hiki kibanda umejenga kwa gharama gani?
Hiki kibanda nimegharamia shilingi 150,000 pamoja na bati na mbao zote hizi.
Na mtaji wako ulikuwa wa kiasi gani labda?
Mtaji wangu ni 500,000. Yaani tumeingiliwa na tumeumia. Mimi ni mama mjane, nalea wajukuu, nalea na watoto wengine ambao wapo pale nyumbani, lakini mambo aliyotufanyia Shio hatujamuelewa bado. Huyo diwani wetu ameogopa atakuja kwenye kikao.
Mjumbe wa kamati ya wafanyabiashara asikitishwa na kitendo hicho.
Mimi binafsi naona niliumia sana, na sasa hivi Mheshimiwa Rais anasema kwamba anarudi kwa sisi hali ya chini wa maskini tunaojishughulisha. No. Sasa ikiwa imefikia kiwango hivi, serikali tena inarudi kwetu kutugandamiza. Sisi ni wanawake wafanyabiashara. Hawa wanasomesha, kuna wengine wajane, kuna wengine hapa walipo wana watoto ambao wako chuo, naona wengine wamekopa pesa ili waweze kufanya biashara, waweze kujikimu katika maisha ya kusomesha watoto. Jibu lake wamefanyiwa hivi. Kwa kweli linasikitisha. Hii serikali ya awamu ya tano hawataki kufanyiwa hivyo. Serikali ya awamu ya tano anasema hapa kazi tu, jishughulishe. Ndio maana wanamlaumu rais, wanasema kwamba pesa hamna. Pesa sio hamna ukifanya kazi. Ona, ukiuza machungwa utapata pesa. Ukiuza tundizi ukijumua utapata pesa. Sasa hizo ndizi machinga atafanyia wapi? Sehemu yoyote atakapotafuta, ina maana kwamba atakapofanyia, unaona watu watamtafuta, watanunua. Sasa hii hali kwa kweli mimi sijafurahiwa nayo. Jana tumeshughulika, tumeenda kwa mkurugenzi na nini, ameenda wakatuahidi leo. Leo saa 4 tumekutana ukumbini, kwa kweli tumeongelea. Yametufurahisha vibaya mno. Yaani mkurugenzi ameongea, tulikuwa mkurugenzi, mbunge, Mheshimiwa Sugu, tulikuwa na meya ameongea, wamesema waendelee wajenge hapa, waendelee kufanyia biashara mpaka watakapoamua wao kwamba hapo stop. Na hiyo stop itakayotokea ina maana kwamba ni eneo zima. Unaona, hiki kipande kilikuwa ni hiki tu, hawafanyi biashara. Unaona, lakini kuanzia kule mwanzo wale kule walikuwa wanafanya biashara. Kwa hiyo hapa ndio palionekana kwamba wasifanyie biashara. Hilo ni kosa. Unaona.
LOLEZA TV haikuishia hapo, ilipata nafasi ya kuzungumza na mwenyekiti wa wafanyabiashara ambaye pia alitoa dukuduku lake na kuelezea kisa kizima.
Mimi kwa jina naitwa Abdalla Shaibu, mwenyekiti wa wafanyabiashara wa hili soko, Soko Matola. Chanzo cha tukio kama mnavyoweza kuona hapa pamebomolewa. Aliyesababisha hiki kitu ni mheshimiwa diwani, kwa sababu tunakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais Bwana Magufuli aliweza kuwatetea wenzetu wa machinga kwamba wasipate kunyanyasika, na aliweza kutoa makaripio makali kwa waheshimiwa wakuu wa mikoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi, lakini pia hata jeshi la polisi aliomba lisitumike vibaya. Lakini tunashukuru kwa kweli Mheshimiwa Rais anaonekana ana uchungu na hawa wenzetu wa machinga, lakini hawa wa huku chini wanamwangusha, kwa sababu ina maana pale walivyoanza na michakato, baada ya kusikia wale walirudi katika eneo lao. Hili lilikuwa ni eneo lao lile la awali, walifukuzwa hapa pasipo utaratibu wowote, lakini baada ya kusikia kauli ya rais walirudi. Baada ya kurudi, mheshimiwa diwani alivyoona wanaendelea na utaratibu huu, akaanza kuwatishia kwamba ni lazima patabomolewa, na kama pasipobomolewa basi ataacha udiwani. Akaendelea na michakato hiyo, akawa anatoa matangazo huko kwenye mikutano yake ya hadhara kwenye mitaa na nini. Matokeo yake jana asubuhi ndio tunakuta wamevunja na wamechukua vitu vya wafanyabiashara. Kwa hiyo kwa kifupi ni kitu kama hicho.
Kwani hao machinga mmewahi wapa taarifa?
Hawa wamachinga hawakupewa taarifa, na ndio kitu ambacho kimetufanya tuwaingie gharama sana, kwa sababu ina maana wangepewa taarifa labda tungefuata ngazi nyingine kwenda kutoa malalamiko, labda ili swala tuweze kuliweka vizuri kidogo.
Ina maana huyo mwenyekiti, huyo diwani huyo aliamua kufanya tukio yeye kama yeye.
Diwani anaacha kufanya mambo ya utendaji kama alivyoweza kutuagiza Mheshimiwa Magufuli kwamba sasa hivi tusifanye siasa. Yeye analeta siasa wakati tuko kwenye utendaji. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinatusikitisha sana.
Kwa hiyo diwani hajawatendea haki machinga.
Diwani hajatenda haki, na tunasema diwani ni mtovu wa nidhamu kwa sababu Mheshimiwa Rais, kwa sababu yeye ndio kiongozi mkuu na ndio mwenye kauli ya juu kabisa, ametamka, alafu yeye anakwenda kukinzana na matamshi ya rais. Tunaweza tukasema nidhamu labda imeshuka kidogo mwenzi. Hatua ya kuhitimisha mpaka mwisho, walioshiriki ni mkurugenzi wa jiji la Mbeya, mstahiki meya na mheshimiwa mbunge jimbo la Mbeya mjini, ndio ambao wameturuhusu turudi tena.
Na vipi kuhusiana na vitu vilivyopotea?
Of course vitu vilivyopotea ilitakiwa tulipo gharama, lakini sisi tuna busara sana. Tunajua serikali inakusanya kodi kutoka kwa wananchi. Kwa hiyo hata tukiambia serikali ilipe, ina maana tunajilipa sisi wenyewe. Sisi tunalipa kodi ili tuweze serikali iweze kufanya maendeleo. Sasa unaiambia tena ikulipe. Sasa sitachukua kwako tena. Kwa hiyo tunaona si tu busara itumike, tumewasamehe. Basi Mungu atatulipia sisi.
Unaambiaje watazamaji wa LOLEZA TV?
Kwa kweli mimi nawaambia watazamaji wa LOLEZA TV kwamba mimi binafsi kwa niaba ya hawa wafanyabiashara wa machinga, kwanza namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwaona wenzetu wa machinga walikuwa wakipata tabu sana, lakini sasa hivi amekuwa mkombozi wetu. Lakini pia namshukuru mkuu wa wilaya, katoa ushirikiano wa kutosha. Namshukuru Mheshimiwa mkurugenzi, Mheshimiwa mstahiki meya wa jiji, mbunge wa jimbo la Mbeya Mheshimiwa Sugu na wataalamu mbalimbali, jeshi la polisi. Na washukuru wametoa ushirikiano mzuri mpaka hivi sasa hivi tumeambiwa turudi tena. Kwa hiyo mimi nashukuru sana na nawashukuru wananchi, nadhani walikuwa wanaliona na walikuwa wanatuombea. Pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ameweza kuwajalia hawa viongozi wetu hekima pamoja na busara mpaka tumefikia katika hatua kama hii. Tunashukuru na sisi tunashukuru waandishi wa habari kwa namna mnaweza kutoa ushirikiano. Mungu awabariki sana.
Asante.
Asante sana.
LOLEZA TV.